Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Takwimu za maoni yaliyokusanywa kutoka kwa Wakenya katika maeneo bunge 290 zilichapishwa. Ripoti hiyo inasema kuwa zaidi ya Wakenya 100,000 waliunga mkono hoja ya kutimuliwa kwa Gachagua, huku Wakenya 69,195 wakipinga hoja hiyo. Kasoro za chapisho zimeonekana wazi kwenye ripoti hiyo licha ya viongozi wa wengi na wachache bungeni kusema zoezi hilo liliendeshwa kwa mujibu wa sheria. Takwimu za eneo bunge la Keiyo Kusini zinaonyesha kuwa asilimia 62.79 ya Wakenya waliunga mkono hoja hiyo. Kasoro ya idadi inaonekana wazi kwani Wakenya waliojitokeza kulingana na chapisho hilo ni 43 ila waliounga mkono hoja hiyo ni 73 kupinga. Baadhi ya maeneo bunge yameonyesha msimamo wao wa kuunga kubanduliwa kwa Gachagua yakiwemo Fafi, Dadaab, Kirinyaga ya Kati, Magarini, Mandera Kusini na Mogotio kwa asilimia 100. Eneo bunge la Gatundu Kaskazini wanaunga mkono hoja hiyo kwa asilimia 96, Kasipul asilimia 97.94, Kikuyu asilimia 92, Kisumu ya Kati kwa asilimia 98 na Likoni kwa asilimia 99.27. Kwa jumla Wakenya wanaounga mkono kutimuliwa kwa Gachagua ni 116,269 kati ya 186,816 waliojitokeza.
Remind Kenyans that through the public participation that we did on Friday and Saturday, it was overwhelming that Kenyans were in approval of the motion, and therefore we must respect their position.
I wish to indicate that I wish to report that based on all that, over 200,000 responses were received, of which 65.1% supported the motion, while 33.81% opposed the motion, and 1.09% offered neutral or other alternative views.
We must also remind Kenyans that an agency by the name TIFA has come up with an opinion polling, which again has indicated that Kenyans are in favor of the motion.
Aidha, baadhi ya maeneo bunge wameweka bayana msimamo wao wa kusimama na Gachagua. Maeneo bunge hayo ni Mathira ikiongoza orodha ya kupinga hoja hiyo kwa asilimia 97.59 ambao ni sawa na Wakenya 5,463. Mukurweini kwa asilimia 97.5, Githunguri kwa asilimia 95.62, Embakasi ya Kati kwa asilimia 72 na Embakasi Kaskazini kwa asilimia 86.
Speaker, Honorable Speaker, Honorable Speaker, copy of a document that we cannot get its authenticity.
Jumla ya Wakenya 69,195 wakipinga hoja kubanduliwa kwa Gachagua.
Honorable Speaker, Honorable Speaker, the document. Honorable Speaker, the reason why the new constitution brought about the issue of having a deputy, I mean a deputy president position, which is not an appointed position anymore, but a position that the president and the deputy would be conjoined together at the point of election, is so that the two of them can be able to work together. And that is what the country desired. That is what our people of this Republic of Kenya voted for in 2010 in the new constitution. Honorable Speaker, I want to believe that when we have been able to get the two of them, we should be able as a country, as much as practically possible, ensure that whatever misunderstanding and whatever differences that may appear or may exist between the two of them, we get
Yes, Kagombe. Kaguchia, hold.